Duniani tuna mambo mengi sana ya kujifunza na hakika si lazima ya kukute wewe ama yatokee katika maisha yako, lakini pia tunajifunza kupitia watu wanaotuzunguka. Katika hali ya kawaida tunaambiwa na tunasisitizwa kabisa kwamba yeyote unayemuona upande wako anaweza kawa mwalimu wako mzuri sana, lakini pia anaweza kawa ni miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanatumika kukusaidia katika kujifunza na kujua mambo mengi yaliyoko duniani. Mimi na wewe ni watu ambao tunaishi na watu na hakuna ulimwengu pasipokuwa na walimwengu ambao ni watu wenyewe. Lakini tukirudi katika malezi hata ya kifamilia, kuna usemi maarufu na bora sana wa watu wa Swahili. Wanasema mtoto akiuchafua mkono hatuukati, tunausafisha kwa sababu tunaamini ni mtoto. Ndicho kilichofanyika kwa Harmonize ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa ni kaka, baba na mlezi wa Konde Music Worldwide, lakini kubwa zaidi kwa mdogo wake Anjella. Tunafahamu na tunajua fika kabisa namna ambavyo Anjella alipambana kabla ya kuwa huyu tunayemfahamu leo hii. Licha ya mambo mengi kutokea huko nyuma, watu wengi kumbeza na kumpuuza, lakini Harmonize alimkumbatia na kukubali kwenda naye sambamba kabisa. Ni upendo na nguvu iliyoje! Aliona kitu ndani yake ambacho wengine hawakukiona. Hapa naacha mbali ahadi ambazo hazijatimia na ambazo zinatumika kupa udhaifu na kumuumiza ama kumpiga mawe Harmonize. Hapana, naziacha pembeni. Lakini hebu tujaribu kuchukua ule uhalisia na ukweli wa mambo namna ulivyo. Ni nani alijua, alifikiria, aliwaza kuwa na Anjella tunayemzungumzia leo hii bila kuwa na Harmonize? Yawezekana alishaanza harakati zake muda mrefu. Sitaki kuonyesha na dharau upambanaji wake, wala sitaki kuonyesha kwamba sioni nguvu aliyoifanya kabla ya kuwa Konde Music Worldwide. La hasha. Ila najaribu kuwakumbusha walimwengu na watu wengi kwamba je, ni kwa kiasi gani alifahamika kwa haraka na nguvu zaidi baada ya kuingia Konde Music Worldwide. Sasa ukweli wa mambo umejulikana leo. Ukweli wa mambo umejulikana leo, na hapa ndipo tunapokuja kujua moyo halisi wa mtu aliyeamua kweli kukusaidia ama mtu ambaye ameamua kupiga hatua na wewe ili muweze kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndugu mpenzi mtazamaji, hii ni Hatua TV, natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Unajua ni kitu gani alichokizungumza Harmonize kuhusiana na maisha mapya ya Anjella nje ya Konde Music Worldwide? Anamchukia bado? Ana hasira na yeye? Kuna kitu kaondoka nacho? Anamwombea mema? Au kuna kitu gani kinachoendelea? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video. Leo nakupa exclusive ya kile ambacho kimezungumzwa kutoka ndani ya moyo wa Harmonize. Hata kama hujakisikia kwa maneno, utakipata kwa matendo na kile ambacho amekuwa akikifanya muda wote. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa punde tunapoweka video mpya, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Instagram Hatua TV, Facebook page Hatua TV. Kumekuwa na minong'ono na maneno mengi sana baada ya Anjella kuaga rasmi Konde Music Worldwide. Of course, hakuaga kwa maneno mengi, hakuaga kwa ujumbe mkubwa, ni maandishi madogo na machache sana aliyoandika kwamba kwaherini Konde Gang, asanteni kwa nyakati zote nilizokuwa hapo, hakika nimejifunza mengi. Ni ujumbe ambao aliweka mpaka sasa hivi bado upo katika Instagram page yake, ingawa amefuta picha nyingi za kumbukumbu akiwa Konde Music Worldwide na kuanza na picha mpya. Sasa baadaye kamera nyingi za mapaparazi na watu tofauti tofauti walimuona kwenye moja ya jukwaa ambalo aliperform akiwa amevalia nguo zake nyekundu, alipendeza mashallah, mtoto wa watu. Lakini zingine akaonekana akiwa kijijini kwa kina Kill Paul, ambaye huyu tunafahamu ni moja kati ya watu ambao wamejizolea umaarufu sana katika mitandao ya kijamii, akicheza nyimbo za Wahindi, akicheza nyimbo za Kihindi, yeye pamoja na dada yake Neema. Alionekana akiwa nao hao pamoja, huku watu wengi wakiandika kwamba akae nao sawa, akae nao karibu, ata trend muda si mrefu.
Kwa sababu hao watu wana trend sana. Lakini wengine wakasema umeondoka Konde Gang, umeenda kuungana na Wamasai, maneno mengi ya kuvunja moyo, kashfa, na wengine wakizidi kumvimbisha kichwa kwamba umefanya maamuzi sahihi sana kuondoka Konde Gang, endelea kupambana wewe kama wewe. Wengine wakimtag Mwijaku kwamba sasa Anjella yuko huru, nenda akafanya kazi uliyosema utaifanya, kumsimamia na kuhakikisha anafika mbali kimuziki. Lakini ninachopenda ni kwamba Anjella hakuonyesha jeuri yoyote katika comments zote hizo, wala kujibu kashfa namna yoyote, hata wale ambao walimsema vibaya Harmonize kwake. Ukubwa ni kwamba kauli ya Harmonize mpaka sasa ni kwamba yeye anaamini kwamba Anjella hatumii akili yake. Waliosababisha aondoke pale ni baadhi ya watu ambao hawakupenda maendeleo yake, waliokuwa wanatafuta namna ya kumgombanisha na kumchafua Harmonize. Of course kulikuwa na maneno mengi sana kwamba Harmonize ndiye ambaye alimpa ujauzito, Kajala alimlazimisha atoe ujauzito ili aweze kuondoka Konde Gang na maneno kadha wa kadha. Lakini ukweli ukaja kufahamika kwa baadhi ya watu wake wa karibu. Mmoja wapo ni rafiki yake wa karibu sana ambaye alizungumza wazi kwamba aliyempa ujauzito hakuwa Harmonize. Lakini pia habari bado zikaendelea kusambaa. Licha ya yote hayo, kuchafuliwa kwa Harmonize, kuvuta na BASATA na mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini hatujasikia sehemu yoyote Harmonize akimsema vibaya Anjella. Zaidi aliweka wazi kwamba kama kuna yoyote ambaye anaamini anaweza kaendeleza kipaji cha Anjella basi anakaribishwa. Sasa nadhani ni wakati sahihi kabisa kwa wale waliohisi Anjella alipokuwa hakuwa sahihi, mazingira aliyokuwepo yalikuwa hayamfai, waliokuwa wanaamini kwamba anastahili kikubwa zaidi ya kile alicho nacho, wanaoamini kwamba pale alipo ni zaidi ya alipotakiwa kuwa, basi wana nafasi kubwa sana kwa sasa ya kuhakikisha Anjella anafika maeneo ambayo wao wanadhani kwa namna moja ama nyingine alitakiwa kufika. Binafsi nina mengi sana ya kuzungumza kuhusu Anjella, kuhusu Harmonize, lakini naishia kwenye kauli ya Harmonize ya kwamba namuombea mema na huko anakoenda afanikiwe zaidi ya hiki tulichompatia. Ni kweli wamemsogeza kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na ni kitu ambacho hata Baba Levo alizungumza wazi kwamba hafanyi afanyavyo Anjella asije akasahau wema wa Harmonize, kwa sababu amemtoa mbali sana ambako hata wengine huenda wangemkataa. Kipindi ambacho anatoka Anjella, mtu wa kwanza kusema hajui kuimba na anaharibu nyimbo za watu ni Baba Levo, baada ya Anjella kuimba wimbo wa Zuchu. Lakini leo hii anaondoka na kumpongeza kwamba Harmonize amefanya kazi kubwa sana ambayo hata kama watu hawatoiona, ila huo ni wema ambao Harmonize hautoisha kwa Anjella. Je, Anjella anatambua kitu kama hiki? Anjella anathamini mchango huu? Ni kazi kwake kwa sasa. Yeye ana nafasi kubwa zaidi ya kufahamu, ya kujua na kuheshimu zaidi maamuzi ambayo anatakiwa kuyachukua. Lakini kiuhalisia, Konde Music Worldwide kupitia Harmonize wanamtakia kila lenye heri na mema katika safari yake. Mimi pia kama mdau wa burudani na Hatua TV kwa ujumla, kwa niaba yao tunamwombea kila lenye heri. Basi kama picha tunazoziona ni za neema, ziwe na neema kubwa zaidi kwa dada yetu Anjella, ili ifike mahali sasa na yeye azidi kumaintain ile nafasi yake aliyokuwa nayo tangu akiwa Konde Music Worldwide. Hatua TV with you everywhere.